Baada ya kuzungumzia soko la tangawizi kwa upande wa Tanzania na nchi za nje, leo tuende moja kwa moja kuzungumzia ishu ya maeneo yapi ambayo unaweza kulima tangawizi. Tuelewe kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania kuna maeneo mengi ambayo unaweza kulima tangawizi, lakini maeneo ambayo ni maarufu kwa kulima tangawizi ndio Morogoro, Kigoma, Tanga, Ruvuma huku Songea, Mbeya, umeona, na baadhi ya maeneo mengine Kilimanjaro huko na baadhi ya maeneo mengine. Lakini je, hapo ulipo wewe utajuaje kama hili eneo linafaa kwa ajili ya kilimo cha tangawizi? Sasa nitaenda kuangalia moja kwa moja maeneo yapi ambayo unaweza kulima tangawizi. Kikawaida tangawizi inaweza kustawi kwenye maeneo yenye sifa za kitropical. Nikizungumzia maeneo yenye sifa za kitropical ni maeneo yale ambayo unakuta mvua kitaalamu inacheza kwenye milimita 1500 mpaka 2000, umeona. Lakini pia ni maeneo yale ambayo nyuzi joto zinasoma kati ya centigrade 20 mpaka 30, umeona. Kwa hayo ni maeneo ambayo yanafaa kulima tangawizi. Maeneo yote ya kitropical unaweza ukalima tangawizi, umeona. Lakini pia kuna maeneo mengine kama yenye sifa za udongo wa ule ambao hautuamishi sana maji, like loam soil, ule udongo kama tifutifu, udongo ule ambao hauhifadhi sana maji. Hayo ni maeneo pia ambayo tangawizi inaweza kastawi. Lakini pia kuna maeneo kama kwenye upande wa udongo tunaangalia kitaalamu tunaangalia kitu kinasema tunaitwa soil pH. Soil pH ni kiwango cha alkalinity na acidity kwenye udongo. Lakini kwa upande wa tangawizi soil udongo ambao una soil pH kati ya 5.5 mpaka 5.6 ni udongo ambao una support kilimo cha tangawizi. Umeona? Kwa hiyo ni moja kati ya maeneo ambayo yana support wewe uweze kulima tangawizi. Umeona? Kwa hiyo kiufupi ni hayo. Kwa hiyo inawezekana hapo ulipo unaweza ukalima tangawizi, lakini issue tu nimekupa tu hizo dondoo chache ambazo unaweza ukazingatia ili uweze kuamua kama unaweza ukalima tangawizi. Umeona, ingawa ni tayari tumeshapitwa na msimu, kwa maana kwamba hatuwezi kulima tangawizi miezi hii, lakini ni vizuri kwa sababu tumeshaingia mwaka mwingine, ukiwa unaelewa kabisa kwamba msimu wa tangawizi ukifika kwa maeneo haya, kutokana na maelezo haya, unaweza ukalima tangawizi. Kwa hiyo nimeelezea tu kiurahisi bila kuwa na kuweka complication ambazo zitakupa ugumu kwenye kuelewa kwamba maeneo haya yanaweza kusupport ama hayawezi kusupport. Kwa hiyo kiufupi ni hivyo. Asante.